Katika tutorial hii nitakwenda kuongelea kuhusu hii mixing ambayo nilimfanyia Pidasi, na imani itawasaidia kwa njia moja au nyingine. Chumba kidogo kina makelele na pia bado sijaweka AC, kwa hiyo kuna kelele za feni na nini, kwa hiyo na imani lakini tutaelewana. Kwenye hii mixing, cha kwanza nilichokifanya kikubwa ni kuanza na beat, kwa sababu beat kama mnavyojua haikuwa na faili yake. Kwa hiyo kikubwa zaidi nilichokuwa nimekifanya, nilianza na mixing ya beat. Tukitoa plugins ambazo nimetumia, nilitumia plugins mbili. Nilitumia hii ambayo ni ya Wave Linear Phase EQ Low Band. Yeah, kwa hiyo ipo tu kwenye Wave. Ukiingia kwenye Wave, ukiingia kwenye Wave, ukienda hapo audio unit waves, okay, ukibonyeza L kwenye keyboard yako unaikuta hii hapa low band. Kwa hiyo kuna mono version ambayo mimi nimetumia kama dual mono. Hii kitu nitakuelekezeni. Yeah, ni advanced kidogo lakini na imani tutaelewana. Yeah, sawa. Yeah, kwa hiyo iko kwenye waves. Alafu pia nimetumia EQ ya kawaida. Ila kama unakumbuka mara nyingi tunatumia kwenye EQ kama stereo au mono, ila mimi nimetumia kama dual mono. Yeah, dual mono inakuwaje? Kabla ya kwenda mbali, ngoja niweke channel, ni duplicate channel. Hii ina plugins hapa, lakini ukitaka hii channel upate stereo, upate mono channel, maana yake lazima uende kwenye hivi vidude vile hapo bonyeze. Ukibonyeza hapo, ukienda kwenye EQ, yenyewe itakuletea channel EQ ikiwa na stereo au dual mono. Umeona eh? Kwa hiyo na hapa kwa sababu labda nimetumia hizi plugins, lakini naweza nikazitoa nikuonesheni hiyo concept inakuwaje. Ukienda hapa, ukienda kwenye EQ itakuletea mono channel kwa sababu hii channel ipo kwenye mono. Sawa? Ila ukibadilisha hivi dots ziwe kwenye stereo, ukienda hapa kwenye EQ yenyewe itakuletea stereo na dual mono. Dual mono ni nini? Ukiambiwa ni dual mono, maana yake yenyewe itakupa channel mbili separate za mono. Yani ina maana gani? Kuna kitu kwenye mixing kinaitwa mid-side mode. Mid-side mode ni kwamba unaweza ukaselect channel ya katikati ukaimix peke yake, na channel ya kushoto na kulia ambazo ndo sides ukamix peke yake, ndo maana ya dual mono. Kwa hiyo nikiselect hiyo dual mono, automatically utaona hii EQ yangu inaonesha left na right, left na right. Yeah, kwa hiyo hapa kuifanya hii iwe kwenye mid side mode, unabonyeza kwenye hivi vidoti hapa. Ukibonyeza inakuja hivi. Ikija hivi kwenye stereo hapo unabadilisha kunakuwa mid side mode. Sasa inamaanisha hivi, ukibonyeza kwenye side, kwa kama hiyo beat yangu mimi naweza nikamix, nikibonyeza side manake ni kushoto na kulia. Kwenye mid ni katikati. Kwenye side manake ni channel ya kushoto na kulia. Kwa hiyo ngoja nikuoneshe mfano. Nikiweka kwenye side alafu nikakata low frequency kwenye hii beat mfano. Tutolee mfano, nichukue hii ni copy hapa chini niwaoneshe kitakachotokea. Umeona kwenye hii channel mfano, hii si ndo EQ yangu. Mid ni hapo ndo katikati, sides ni pembeni. Nikikata low frequency utasikia katikati low frequency bado zipo, lakini pembeni zinaondoka. Mfano unasikia katikati bado hakuna kinachotokea, umeona? Lakini mimi nimekata low frequency hizi, umeelewa? Kwa channel za kushoto na kulia, sawa. Lakini nikiswitch kwenye mid, nikikata low frequency utasikia kabisa kiki na bass vinaondoka. Umenielewa eh? Kwa hiyo kwa nini ile mwanzo haikueffect hii beat yangu? Kwa sababu niliweka kwenye side, kwenye kushoto na kulia, na ukiangalia bass mara nyingi linakuwa katikati. Mara nyingi bass linakuwa katikati kwenye nyimbo yako. Bass, kick, snare, vocals zinakuwa katikati. Kwa hiyo kwa hiki ninachokifanya hapo inamaanisha sasa nimeenda upande wa kushoto na kulia, nimetoa low frequency. Kwa hiyo kama kuna low frequency, kuna vitu vyote vya kushoto na kulia vina low frequency ndio vitakavyo katika, ila haitaathiri chaneli ya katikati. Ndio maana ya mid side mode. Yeah, nadhani hapo tumeelewana. Haya, narudi sasa kwenye beat yetu. Tukisikiliza beat peke yake nilivyopewa mwanzo bila chochote ilikuwa iko hivi. Nikiweka linear phase unasikia bass limeongezeka, si ndio? Nikitoa hamna bass. Kwa hiyo nilichokifanya niliboost kwenye 54 frequency, 54 hertz hapa. Kwa hiyo unaona nikiweka on, yani nilichokifanya niliboost kwenye 54 hertz ili kupata hiyo bass. So nikiplay na kuswitch on na off utasikia hapo iko on. Nikiondoa on, off, on, off. Kwa hiyo bass niliongeza bass. Lakini kama haitoshi, ukiangalia hapo manake hii inaathiri tu mid channel ya katikati, kwa sababu mimi ninachokitaka ni kick na bass ndio vipunch, ila sides sikutaka. Kwa hiyo ukiswitch hapa kwenye side unaona upande wa sides hii linear phase sijafanya chochote, kwa sababu mimi nilichokuwa nataka ni mid channel tu. Kwa hiyo niliiweka hii plugin iwe kwenye mid side mode ili niweze kufanya hiko kitu nilichokifanya. Yeah. Baada ya hapo pia nikaenda kwenye channel EQ, pia nayo nikafanya hivyo. Ukiangalia nayo iko kwenye pande mbili, iko kwenye mid na sides. Kwenye mid niliboost kwenye frequency ya 75. Okay. Nikitoa na niliboost hapo kwenye 75 kwa sababu ndo nilikuwa nasikia kick ndo inatokea sehemu hiyo. Kwa hiyo kwa sababu kick ilikuwa imepotea, kwa hiyo EQ ya kwanza hii niliboost frequency ya 54 kwa sababu ndo kuna ile sub bass ili litoke kwenye mid channel peke yake, sides nikaacha. Alafu kwenye EQ ya pili niliboost pia mid kupata kiki kwenye 75, kwenye sides sikufanya lolote. So lakini kama labda ungekuwa unataka kwenye sides tena uongeze, mfano hapa, ngoja nitolee mfano. Labda nataka high frequencies zitoke sana, naweza nika boost kwenye sides. Unasikia? Kwa sides inakuwa affected. Lakini ukiangalia kwenye mid hakuna, kuna ile tu yenye bass. So ndo hivi inaofanya kazi. Kwa hiyo kwenye upande wa kushoto na kulia unaweza ukaboost peke yake, lakini sikuona kama yako kitu cha muhimu sana. Yeah. Kwa hiyo kwenye beat kama unavyoona nilifanya vitu hivyo tu, nilifanya iko tu, nilitumia EQ tu, sikutumia kingine chochote kwa sababu sikuona umuhimu wake. Yeah. Kwa hiyo kwenye session ya beat peke yake nadhani hapo tutakuwa tumeelewana.